Oh, Lord, I give you praise, give you praise, Lord.
Mnakumbuka mwaka wa kwanza alianzia hapa hapa, tukamtamkia, tukamtabiria ya kwamba ataenda masafa, ataenda nchi mbalimbali, na Mungu amemwinua hakika. Kwa wimbo huu hawezi kushindana na mwanadamu mwenye kinywa, maana umbea umo, uongo umo, uzushi umo. Nimefurahi kumpata. Najua siku hizi amekuwa adimu, hapatikani. Nimpigia simu, niko Nairobi, nimpigia niko Kongo. Si mnabarikiwa? Pigieni makofi. Karibu Goodluck Gozbert, bariki.
Bwana Yesu asifiwe. Mama usiende, nikuchoshe kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivi ukienda sehemu ukaweka 10,000 ukapata 100,000, unarudi kuweka shilingi ngapi? Kila mtu anasema ni zaidi, si ndio? Nilimpatia mama yangu CD yangu ya kwanza ipo siku. Nimemwona Mungu katika hilo. Amen. Albamu imeenda masafa ambayo sikuwahi kufikiri. Amen. Sasa nimetoa albamu mpya, nilikuwa na wimbo unaitwa Shukurani. Umepokelewa vizuri na wapendwa. Nimemwona Mungu kwa kibali cha ajabu sana. Amen. Na niseme tu kitu kimoja, niliwahi kushika mkono huu. Baada ya kuwa nimetoa wimbo Hauwezi Kushindana, nilipata mwaliko wa rais kuimba Ikulu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, na niseme tu mama, Mungu akubariki. Nimeuona mkono wa Mungu kupitia madhabahu hii na watumishi wa Mungu wote ambao mko mahali hapa. Bwana Yesu aendelee kuwatunza. Amen.
Jamani, unaonaje anaenda Kongo kwa masafa kuwakilisha Tanzania? Elekeza mkono mahali hapo, wachungaji tumuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunambariki Goodluck Gozbert, mikononi mwako tunamweka. Tendee mema kwa jina la Yesu, tendee ishara kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu ukaonekane Bwana katika maisha yake. Mungu mpiganie, mtetee, Mungu aende zaidi hapo.
Shukuru Mungu sababu ya mengi. Wangapi wanafahamu? Okay. Acha waambiane wasemezane mabaya, oh, ila wataambiana, oh, ni mbali nimetoka. Hizo ni nyimbo tatu eti. Vita ya maneno, kuna watu ni majemedari, ukisema mshindane mbona mikono. Sasa sijui tunapata kibali cha kuimba ngapi? Eti mama, ngapi mama? Mbili. Tena niseme ushuhuda. Unaona, hili neno litakusaidia, litakusaidia. Naweza kuimba hata nyimbo tano, kila mtu inategemea siku ameamkaje, nyimbo anazijua. Hili neno na kupatia sasa hivi litakusaidia kupiga hatua. Leo asubuhi wakati navaa hii suti nasema sasa naenda kuhudumu, Mungu akanikumbusha kitu. Kuna kipindi nilikuwa kwenye kwaya. Sasa tulikuwa wakati tunanyosha nguo, kwanza ilianza unaweka nguo chini ya godoro ndio inanyooka. Amen. Alafu ikafika kipindi unachukua pasi unanyosha, ni pasi ya mkaa, unanielewa? Wakati unanyosha kinaanguka kipande kinatoboa shati. Amen. Kwa hiyo hata wakati unahudumu hauwi comfortable, yani unakuwa unasema sijui tundu litaonekana. Lakini namshukuru Mungu anayeishi ambaye amenipa neema na kibali cha kusimama leo hapa, nasema hakika yeye ni Ebeneza. Amen. Itakusaidia sana. Usimwache Mungu, haijalishi unapita kwenye nini, amini ipo siku. Amen. Ipo siku Mungu anaenda kukuinua kwa viwango ambavyo akili yako haiwezi kuelewa. Wakati naitwa Ikulu, sikia, sikuwa najuana na mtu yoyote zaidi ya mama, na pengine mama mimi ndio nilikuwa namjua, yeye hanijui. Amen. Lakini Mungu ni mwaminifu sana. Niliitwa tu kwa kupigiwa simu nikaambiwa njoo, tumesikia kazi yako, Mungu akubariki. Sikia, Mungu anaweza kuweka viwango ambavyo usione Goodluck hapa amevaa suti hii ukasema eti huyu alizaliwa na masuti. Hapana, nilikuwa naenda kuangalia video kwa jirani. Lakini ashukuriwe Mungu anayeishi. Studio, naomba wimbo. Wakati tunaimba huu wimbo, hebu Mungu akakutane na hitaji la maisha yako. Amen. Studio. Ingawa kwa sasa wana nipe sauti kidogo. Unaweza kuinua mkono wako namna hii. Haleluya. Yeah. Yeah. Ni mbali nimetoka, tena ni ajabu kwa hai, maana ningesha kufa. Ni mengi nimeona, tena ya kuvunja moyo, labda ningesha mwacha Mungu. Kama ni misongo ya mawazo, magonjwa nimepitia, ninazoea maumivu ya kudharauliwa, umasikini kila siku ninajipa moyo. Ipo siku yangu tu, ipo siku, ipo siku yangu tu, na mimi Yatapita, siku imekaribia, najua yote yatapita. Nawe ubarikiwe, ubarikiwe, nawe ubarikiwe, nawe ubarikiwe, ubarikiwe, nawe ubarikiwe, nawe ubarikiwe, ubarikiwe, nawe ubarikiwe. Kama maneno yangekuwa yanaweza kutoboa mwili huu, mbona sasa ningekuwa na vidonda mwili mzima? Vita ya maneno, kuna watu ni majemedari, ukisema mshindane mkono mikono utainua. Kupigwa vita ni kawaida, isikusumbue. Wewe ni mti wenye matunda, zoea mawe. Lia kidogo, nyamaza, ili uchungu uishe. Ukiendelea unawaka kichwa. Vaa silaha za imani, rejea vitani, wakikuona waseme umeshakuwa sugu. Acha waongee, acha waseme seme, ila yuko Yesu wa kuwaziba midomo. Hawezi kushindana, kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Hawezi kushindana, kushindana na mwanadamu mwenye kinywa. Ikiwa Mungu anahukumu kwa kusikiza maneno, mbona hata matumbo ya mimba yanasema sana? Hivi Mungu angehukumu kwa kusikiza umbea, ningekushauri mchungaji wangu ufunge kanisa.